Leo unataka tuweze kutazama kuhusiana na sensa, umuhimu wake, faida, matumizi, tuweze kutazama. Basi tutakuwa kama lesson nitakuwa nafundisha kwa sababu nitatumia English kidogo. Jina langu kwanza naitwa Gibson Paul. Kwanza sensa, tunasema sensa is a systematic procedure of calculating, acquiring and recording information about the member of a given population. Kwamba sensa ni kitendo cha kukusanya, ni mfumo fulani au hatua ambazo tunazitumia kukusanya, kurekodi taarifa mbalimbali kuhusiana na watu ambao wapo katika eneo fulani au vitu fulani. Sasa tunapozungumzia sensa hapa tunataja vitu hivi vya kukusanya taarifa, tunazungumzia kuhusu kukusanya taarifa. Hem, tuangalie aina za sensa au method of census. Kuna de facto na de jure. De facto tunaweza tukasema the enumeration of an individual as where they are found during census regardless where they are normally reside. Kwamba hii de facto ni aina ya sensa ambayo takwimu huweza kuchukuliwa bila kujali kwamba hao watu wako sehemu gani au wapo sehemu gani. Taarifa zao huchukuliwa tu hata kama yani mtu yupo hapa, yupo labda mfano let's say Mwanza, halafu watoto wake wapo Arusha, basi sio lazima watoto warudi, taarifa zake zitachukuliwa tu halafu itakuwa hivyo. Tuje aina ya pili ya sensa ya aina ya sensa ambayo inaitwa de jure, ambao tunasema the enumeration of an individual as where they are normally reside regardless they are found during the census. Tunasema kwamba is a enumeration of an individual as where they are normally reside regardless where they are found during census. Kwamba hapa hii ni aina tofauti kidogo ambayo ipo tofauti na hii ya kwanza, kwamba hii inakuhitaji kama ni taarifa zako ziweze kuchukuliwa, unahitajika urudi eneo unaloishi ulikozaliwa kabisa uweze kuhesabu. Sasa tuangalie utofauti wa sensa na aina nyingine za kuchukua taarifa. Mfano tunasema the uniqueness of census compared to other statistical method. Tunasema kwanza sensa it provide details data on the whole population in addition to the demographic and social economic, kwamba inatoa taarifa kuhusiana na population yote. Na tutazame namba mbili, mnasema it provide necessary information enabling assessment of the population. Inatoa taarifa muhimu ambazo zinasaidia kuweza kufanya mapitio au assessment za jamii. Tunasema it provide data on a person residing on a country other than their native country. Inatoa taarifa kuhusiana na mtu anapoishi sehemu yenyewe, ukiachana na nchi yenyewe, kwamba anaishi Tanzania ya eneo gani. Tunasema it provide database on which used to build population project and workplace projection. Hebu tutazame kwanza matumizi ya sensa hapa. Matumizi ya sensa. Tunasema sensa it is used for development plan purpose. Estimation ya kwanza ni it is it for development plan purpose. Ya pili ni estimation of levels of variation in population and housing characteristics. Na estimating source of labor force, na nyingine ni identify the role of women and the economic and social standing in the community. Tunasema namba 5, learning about special population groups inatusaidia. Tunasema used for research purpose na used for economic purpose. Kwa hivyo ukitazama haya ni matumizi yake. Hebu tuweze kutazama umuhimu wake. Umuhimu wake ndio haya uses, kwa sababu inatusaidia katika shughuli za kiuchumi. Tunaweza tukasema it help in economic purpose, help for economic purpose. Na tunasema it help for research purpose. Tunasema it help for research purpose, inatusaidia kwa issue za kutafuta kufanya utafiti. It help in learning about special population, tusaidia kufanya tunajifunza kupitia magrupu mbalimbali, kwa sababu sensa inapohesabiwa basi huwa kuna magrupu yanachukuliwa. Mfano walemavu huwa wanahesabiwa, na it identify the role of women and the economic social standing. Inatusaidia tena kujua kazi za watu mbalimbali, mfano wasichana kazi zao katika jamii ya jinsi gani wanaishi, na inatusaidia kupata vile vyanzo Vya kazi, yani wachapa kazi, source of labor, estimating source of labor, basi inatusaidia. Basi mimi nasema sina la ziada kwa leo. Jina langu ni Jason Paul. Kama umeenjoy kipindi hiki, basi comment hapo chini, andika nimeenjoy, nimeenjoy, nimeenjoy. Basi mimi nitakupa shout sana nikiona comment yako ni muhimu sana. Basi kwa support yako nakuomba uweze kuwa na sisi Jameson Paul TV kwa kusubscribe kama bado hujasubscribe, ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa kabisa. Basi fresh, mimi sina la ziada, nasema asante.